Fear is a liar. He'll take your breath, stop you in your steps. Fear is a liar. He'll rob your rest, steal your happiness, cast your fear in the fire. 'Cause fear is a liar. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
Sasa leo tuko kwa kwaya. Fanya hivi Paul. Hivi. Bwana nifungulie milango. Bwana nifungulie milango iliyofungi. Bwana nifungulie milango. Achana nayo. Hiyo sauti imekata.
Hiyo wimbo ni gani hiyo?
Bwana nifungulie milango. Hujasikia nimesema Bwana nifungulie milango?
Tulia kwanza, twende kwa lesson sasa.
Sawa sawa. Sasa ni watoto, acha niwasalimie mara nyingine. Mko poa? Pia mimi niko poa. Nashukuru Mungu niko poa, poa sana, vile poa inaweza kuwa poa sana. Last Sunday tulijifunza a very wonderful lesson. Na ilikuwa inasemaje? I am a citizen of heaven. Turudieni tena. I am a citizen of heaven.
Oh.
Very good. Tulisema sisi citizenship yetu hayuko hapa kwa dunia. Sisi hapa kwa dunia ni representatives wa heaven. Sisi ni ambassadors. Tuna represent heaven yetu hapa kwa dunia. Watu wajue vile heaven yetu kuko kulingana na maisha yetu hii hapa kwa dunia. Na hiyo ilinifurahisha mpaka tukasikia ati heavens hakuna tears. Wewe ulisikia hivyo Paul?
Eh.
Ukasikia nini ingine?
Alafu nilisikia ati we are representing heaven on earth, meaning sisi ni kama ambassadors.
Very true.
Alafu na hiyo story ya ambassadors, eh? Inanikumbusha game fulani. Unakumbuka hiyo game ya Simon Says? Simon Says. Alafu Simon asiposema haufai kufanya kenye imesemwa. Lazima Simon aseme kwanza. Ha? Tujaribu kucheza.
Tujaribu.
Join us, eh? Join us. Okay. Simon says, touch your head. Simon says, touch your shoulders. Touch your hands. Ah, good. Simon says, touch your legs. Simon says, touch your head. Simon says, touch your shoulders. Touch your head. Good. Very good. Nimeona you're very keen on that one, si ndio?
Very, very.
So nilikuwa nasema that hiyo game inafanana kama Simon Says because Holy Spirit pia anatuambia kenye kufanya, si ndio? Na kenye Holy Spirit hajasema hatufai kufanya, si ndio? Kama Holy Spirit akisema read your Bible,
Tuna read our Bible.
enda read Bible. Unachukua Bible unasoma. Alafu Holy Spirit akisema pray. Holy Spirit says don't fear.
Ai, sasa aje?
See, don't fear. See, kwa Bible inasemwanga that do not be afraid. Sijui ati inasemwa 365 times.
365.
365 times kwa the Bible.
Wow. Hiyo si ni kama kila siku, kila siku.
One year has 365 days. Yes, like every day. Tunaambiwa, do not be afraid Monday. Do not be afraid Tuesday. Do not be afraid Wednesday.
Wednesday.
Do not be afraid Thursday. Sasa hivyo, Holy Spirit anasema do not be afraid.
Ai. Do not be afraid kila siku. Lakini na kama mimi naogopanga,
Unaogopa nini?
Naogopa.
Aha.
Sasa unaona naogopa nini? Unaona vile mimi ni mdogo? Alafu nikienda kuambia marafiki zangu kuhusu Mungu, alafu niwapreachie neno ya Mungu, naogopanga watanichekelea, waniambie, wewe unajifanyanga.
Aha.
Naogopanga hiyo.
Ah. Hiyo nimesikia mara mingi. Hadi kuna friend yangu mwingine anaitwanga Timothy, eh? Anaitwanga Timothy, pia alikuwa anaogopa hii kitu. Alikuwa anaogopa kushare the message of Jesus. Juu alikuwa anaogopa watu watamuona, sasa huyu anafanya nini? Huyu tumemwona akiwa mtoto hapa, anakuja kutuambia nini sasa? Unaona? Lakini Timothy aliandikiwa letter. Letter, ushaandikiwa letter? Na nani?
Na ile leta yenye unaandikanga kwa kitabu, alafu rafiki yako anasoma, alafu unasema kama ni mzuri ama ni mbaya.
Oh. Hadi I think composition shule tunaandikanga, si ndio? So Paul, eh? Tuko kwa Paul. Paul aliandikia Timothy letter, eh? Kwa sababu hii ni letter ya pili yenye Paul aliandika. Na kwa hii letter, alikuwa anasema that Timothy has not been given a spirit of fear, but of power, love and sound mind.
Power, love and sound mind.
Hata hapa ndo nasema vizuri. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control.
Sijaget, teacher.
Sasa kwanza sound mind ni kama self-control. Sound mind ni jina ingine ya kusema self-control ama jina ingine ya kusema self-discipline. Eh?
Sound mind. Isemi mind enye iko na sauti.
Si mind yenye iko na sauti. Acha nitakuexplainia vizuri, lakini twende kwanza kwa hii power. Lakini tunajua fear ni nini, si ndio?
Ni uoga.
Ni uoga. Uoga ya kusimama mbele ya watu na kusema the message of peace ya Jesus, si ndio? Ama hata kuambia your friend the truth, eh? Juu unaogopa ataachana na wewe
Ama anichekele.
ama kuchekelea, si ndio? Hiyo ndio fear tunaongelea, eh? Kama ya Timothy sasa, yeah? Lakini Jesus ama yeah, Jesus through Paul anatupatia a solution. Sema solution. Unajua solution ni nini?
Solution ni solu alafu ocean.
Okay. Solution ni kama answer, eh?
Oh.
Ukipatiwa question kuna answer, si ndio?
Oh.
Kama vile ulikuwa na question, how do we not fear, si ndio? Sasa kuna answer, yeah? And the answer is tumepatiwa a spirit of power, love and sound mind. Eh? Wacha tuende kwa power. Tuanze na power, si ndio? Tumepatiwa power, lakini tumepatiwa power na nani? Unadhani ni nani, Davela?
Teacher, niko na swali kwanza.
Ehe. Uliza.
Kama ile power enye polisi yako nayo.
Kama hiyo, lakini kubwa zaidi.
Sasa ninaweza sema president amenipatia power.
Vile actually Bible inasema aje, eh? That Holy Spirit, eh? Wakumbuka vile Jesus alikuwa anaachana na the disciples. Alisema that he will leave them, eh? Lakini a helper will come. And this helper is the Holy Spirit. Eh? Na huyu helper hakuji tu hivyo hivyo.
Oh.
Eh? According to Galatians chapter 5 verse 22 inasema that this spirit anakuja na love, joy, patience, kindness, faithfulness, humility, goodness, self-control. Nimesahau gani ingine? Zinakwanga 9. Gani ingine?
Umesema gani na umesema goodness?
Nimesema goodness.
Umesema gentleness.
Sijasema gentleness. Sasa number 9, gentleness, si ndio? Na on top of that, pia Holy Spirit anatupatia power, love and a sound mind. Eh? Sasa power inatusaidiaje ku Ku not fear. Ha? Power inatusaidiaje? Tunaambiwa in 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Hebu tusome.
Umesema nini, teacher? First
1 Corinthians chapter 10 verse 13. Watoto unaweza enda hapo pia.
Inasema hivi.
Ehe.
No temptation has seized your hey, teacher, hii kizungu ni ngumu.
Inasema aje?
Teacher, mimi sielewi. Shika wewe usome.
Okay, wacha nisome. No temptation has seized. Seized ni kushika. No temptation has seized you except what is common to man. Yaani hakuna temptation imekushika yenye iko different na kenye imeshika wengine.
Wow.
Unaona? Alafu inaendelea kusema that God is faithful. God is God is faithful.
Faithful.
He will not let you be tempted beyond what you can bear. Eh?
Oh.
Haachi tutemptiwe juu ya yenye tunaweza bear. Unaona? Ni kama teacher haiwezi kupatia math ya high school na wewe uko primary na uko class 2.
Na niko class 2.
Eh, si ndio? Alafu but when you are tempted, he will also provide a way out so that you can stand up under it. Eh? Sasa God ametupatia the power to overcome temptation.
Wow.
Unaona temptation inafanyanga saa zingine tuogope. Tuogope tutaenda mbali na Mungu. Lakini God ametupatia the power that hii kitu haitakuwa more than what you can bear. Eh? Na atatupatia a way out of it.
Oh.
Si ndio?
Kweli.
Alafu the next one is love.
Teacher, ngoja kidogo.
Sema.
Sasa teacher, hawa watu wenye wanafanya na fear. Sasa nitawafanyia nini?
Aha, ndio maana tunaenda kwa love, eh? Love. Unajua hii verse inasema love your neighbors as you love yourself.
Eh, ninaijua.
Alafu unajua yenye inasema love your enemies.
Yeah. Lakini sasa nikwambie teacher, unajua vile kupenda enemy wako ni ngumu.
Eh?
Kwanza akikugonga, kwanza ule wa shule ananigonganga, ananiangusha chini, anachukua snack yangu. Sasa mimi nitamlove aje?
Sasa pia mimi mtu kama huyo mimi siwezi love. Unaona? Lakini acha nikwambie, Jesus alikuwa anapenda watu vile alikuwa anasema tupende watu. Alikuwa anasema tupende watu the way we love ourselves, si ndio? Vile unajipenda unafaa kuwapenda. Unaona hao watu wenye unaogopanga unafaa kuwa love. Eh? How will we love them? It is because of the love God has for us. Unaona? The book of, I think ni Romans chapter 5 verse 5. Acha nifungue kidogo. The book of Romans chapter 5 verse 5 inasema, and hope does not disappoint us, huh? Because God has poured out his love into your hearts by the Holy Spirit whom he has given us. Huh? That God amemwaga love yake into your heart. Na hiyo love si yetu, hiyo ni yake. Unaona? Yenye inatufanya tupende hata our enemies. Vile Jesus alikuwa anapenda watu.
Kwa sababu ya love yake.
Because of his love.
Oh.
Unaona? So tunafaa kudepend on him, kuomba that his love we may show it to others.
Sawa.
Unaona? Alafu another way to fight fear, yeah, is to have a sound mind.
Sound mind.
Sound mind. Alafu ulikuwa na swali, hebu uliza hiyo swali.
Niuliza tena hii swali.
Yeah.
Teacher, sasa sound mind na fear inaingililia wapi?
Sound mind na fear. Unaona, ukiwa mtoto, eh? Unakumbuka ulikuwa unaogopa ukisikia kelele?
Eh?
Ama hukuwa unajua hiyo?
Hata sikuwa na teacher, mimi niko naogopa kelele.
Eh. Ungesikia kelele ungeanza kulia.
Huyo si mimi teacher, mimi siogopi kelele, lakini ni sawa tu.
Sahii uogopi kelele, lakini kitambo ulikuwa unaogopa kelele ukiwa mtoto. Juu Hauko inaelewa kenye inafanyika.
Oh.
Unaona? Ndio maana ku fight fear tunafaa ku understand hii fear ni nini. Ndio maana tunapatiwa a sound mind.
Sound mind. Teacher, sasa umesema sound mind na self control zinafanana.
Zinafanana. Haya, sound mind inatusaidia hivi ku fight fear, yeah? In Romans chapter 1 verse 21 inasema that for although they knew God, they never glorified him as God nor gave thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. Sasa hawa watu hawakuwa na sound mind. Unaona? Sasa their sound mind, kama hauna sound mind, na walikuwa wanafanya nini? Hawakuwa na worship God as God na hawakuwa na give thanks to God, si ndio? So kama unataka kuwa na sound mind, you have to worship God as God and give thanks to him.
Oh.
Lakini how do you worship God as God? Hebu niambie.
How do you worship God as God? Mimi sijui, teacher, wewe niambie.
Sasa we have to worship him vile we have to worship him according to his character.
Oh.
Unaona? Sasa unajua mali where the character ya Mungu inaandikwa?
Kwa Bible.
Tunajua God through the Bible, eh? Na tunajua that he is, tukijua that God is the most high, that God is our strength, that we are not supposed to rely on our own strength, but rely on the strength of God, and that God is our shield, eh? That God is our protector, yeah? Even in the times of trouble. Alafu tukijua hivyo, eh? And we rely on those promises, we are worshiping God.
Oh.
And that helps us to fight fear. So, power, love and sound mind. Alafu unajua kitu kingine ni nini? Paul akiandika this letter, unajua alikuwa wapi?
Kwa prison.
Kwa prison, si ndio? Prison ni mali unaweza fear, si ndio? Unaweza fear, wanaweza kukujia wakuue. Lakini Paul hakuwa na fear. Instead, alikuwa anaandika a letter of encouragement to Timothy. Instead of kuogopa ogopa, Paul was writing a letter of encouragement. Unaona? Na Paul alikuwa anajua that he has a spirit of power and a spirit of love and a spirit of sound mind. And that is how, children, we fight the spirit of fear. I hope you had a good time. Bye-bye.
Yeah. Hi, Tracy.
Hey, hi, William.
Uh-huh. So you're saying the difference between cute and beautiful is what?
All babies are beautiful.
Ah,
Hey, hey, ebu nyamazeni kwanza. Sijui nikae chini kwanza. Kojea.
Hey.
Acheni niwaambie. Sema kukimbizwa na kuku.
Kuku?
Eh.
Bado ukimbize kuku, kuku inakukimbiza.
Sisi msiki, unajua ni ile kuku yenye inakuanga na tutoto tudogo. Unatujuto. Wacha nikimbizwe. Mimi naogopanga kuku.
Kuku tu.
Unafikiria ni kitu kadogo na ni kitu kubwa. Haya.
Aha, ati imekufanyia nini?
Si imenikimbiza. Juu nilikuwa napita alafu nikakanyanga kifaranga moja. Sasa kukanyanga. Sema kukimbizwa hadi penye nimefika saa hizi ndo zikarudi.
Huyu anaogopa kuku.
Hata mimi ndo nashindwa. Yaani wewe mkubwa hivi na kuku mdogo hivi unaogopa kuku?
Sasa imenikimbiza sasa unajua kitu ya kuogopwa inafaa iogopwe. Si ati ni mtu anatakanga.
Kuku si kitu ya kuogopa. Wewe ushaiona nyoka? Mimi naogopa nyoka, hata sitakangi kuiona karibu na mimi. Wewe ushaiona nyoka?
Ah, nyoka tu.
Nyoka tu.
We, kuna nyoka inaitwa anaconda kubwa.
Hiyo niliona kwa movie, mimi sijaiona.
Inaweza meza mtu na simba atoshea hapo.
Uliona?
Mimi sijaiona lakini naogopa tu, sitaki nyoka karibu na mimi.
Ha, mimi kitu kama hiyo kikuja, ninajikaza hivi sasa hata haiwezi nimeza.
Ona huyu. Nyoka?
Eh.
Kwani wewe unaogopa nini kama nyoka uogopi?
Ah, mimi naogopanga kuanguka. Kwani mnanichekelea?
Kuanguka tu?
Si kuanguka chini.
Unajua ni mkubwa.
Si kuanguka chini.
Ninaogopa tuseme kuanguka exam ama nisipo succeed. Nasikianga tu nimeogopa. Sasa
Si ungesema hivyo, si ukishasema kuanguka. Sisi tunajua kuanguka ni kuanguka chini.
Mimi hii fear imenikimbiza hadi sijui nitafanya nini. Mimi naogopanga hadi sasa unaona hadi kukaribia exams. Akili yangu inaogopa. Hadi mimi nashindwa, hey. Hey, lakini huwa ninajaribu ku work hard.
Upendo wa Mungu Baba kweli ni wa
Oh, nani?
Ni Jane.
ajabu. Upendo wa Mungu Baba kweli ni wa ajabu. Sasa ni?
Poa.
Waje.
Poa.
Hey, unajua mimi nimewasikiza venye mlikuwa mnaongea.
Mtusikia?
Nilikuwa nawasikia.
Umesikia huyo anakimbizwa na kuku?
Umesikia wote ameogopa kuku?
Anafia kuku, vifaranga, akiguza kifaranga hivi kuku unajua venye inakimbishaga mtu.
Ah.
Sisi umwambie je?
Anamuelewa kiasi.
Kwani pia unaogopa?
Siogopi. Ni kumuelewa tu, ninamuelewa. Na wewe nasikia snake.
Mimi naambia naogopa snake, ati William ogopi snake.
Najaiona.
Sasa najaiona. So akiiona atatoka toka hapa teketeke.
Hey, hiyo ni fear serious.
But sasa
Msinichekelee mimi.
kufia snake pia ni poa. Kila mtu ako na fear yake. William pia ni kuanguka exam ama vitu zenye ameambiwa afanye akiona hajafanya poa. But in 2 Timothy chapter 1 verse 7 tunaambiwa we have not been given the spirit of fear, but of power, love and sound mind. Na ni God anatupatia hiyo power na huo upendo na pia sound mind. Na you know the enemy, the devil, huwa anatuput hiyo fear in us ndio tuogope, ndio tuogope. Na unajua one thing anatakaga aje? Ndivyo hope yetu kwa God ikuwe chini, ama kumtumaini ama kumtrust God. Unaona tu fear sana ndio unashikilia zaidi ya Mungu. Na unajua Isaiah 43 verse 1 inasema aje? Do not fear, I have redeemed you, I have called you by my name, by your name, nimekucall kwa jina lako, na I am your God, na ako pamoja na sisi.
Sasa mimi nisiogope kuku.
Ufai kuogopa kuku. God ako na wewe.
Nikinikimbiza?
Ikikumbisha, unakimbia tu. Ikukimbisha tu, kimbia tu kiasi, lakini si hiyo uoga ati mpaka roho yako inadunda dunda tu hivi. Mpaka mtu akikuona anaona ni kama unataka kudai. So
Na mimi sasa venye naogopanga kuanguka hadi sipati peace, hadi silalangi usiku kama tuko na exam kesho.
Unajua God alituambia anatupatia amani, na amani yake si yenye dunia inatupatia. Unajua dunia inatupatia saa zenye kila kitu iko sawa. But God anatupatia, Jesus alisema ametupatia peace hata kama vitu haziendi vizuri. Hata ukifail, unafail na furaha, kwani hiyo kitu ikudefine wewe ni nani. Wewe unafaa kujua wewe ni nani ndani ya Yesu. Si kuanguka mtihani. Utaanguka mtihani tu na mambo itaendelea tu vizuri. So usiwe na amani kwa sababu something inaenda vizuri kwako. Kila wakati kuwa na amani.
So hadi nikianguka exam bado mimi ni mtoto wa Mungu?
Wewe ni mtoto wa Mungu. Cause hiyo iko define wewe ni nani. Si exam, si kukimbishwa na kuku, si kuona snake, si kuwa na vitu mzuri.
Wow.
Hapana.
Wow.
Bora umemshikilia Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. So tufai kuogopa.
Stop.
Tukue God anatupatia hiyo power ndani yetu na upendo. Na upendo ni kutuonyesha hata kama hii kitu inaenda haiendi, nimeanguka exam, nitaanguka. Kuna venye tulifunza kwa siku nyingine tunaanguka hii. Vile mnakumbuka. Kuna time tulikuwa class tukafunzwa hata ukianguka unaanguka kwa uzuri.
Oh, fail well.
Fail well. Umekumbuka?
Oh, ile siku.
So hiyo isikuweke chini.
Okay.
Yeah.
Wow. Hey, sawa. So kwa hivyo sifai kuogopa.
Tufai kuogopa. Sisi wote hatufai kuogopa. Tumtumainie Mungu na tunajua Mungu ako pamoja na sisi. Na do not fear ni kama command kwa Bible. Do not fear. God ametumia mara mingi. Do not fear, I am with you. Do not be discouraged. Do not be troubled. Niko na wewe. So hatufai kuogopa. Tunafaa kushikilia venye Mungu anatuambia.
Okay.
Yeah.
Thank you, Jane.
You are welcome.
Yeah.
So tuko sawa?
Thank you.
Tusiwe tunaogopa. Sawa sawa, tunakumbuka Mungu ako pamoja na sisi.
Kwanza nenda kubeba utoto faranga.
Beba tufaranga na upelekee kuku.
Sinikimbize hadi mwisho.
Ngojea.
Hata uzingize kwa nyumba hizo vifaranga na kuku.
Ngojea muone. Muongojee muone, ngojeni muone.
Yeah, hiyo ndio tunataka. Go, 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 Purity, go. Wachana na fear.
Acha pia mimi niende. Nimesikia hiyo story. Asante.
Ya, karibu sana. Wakati mwema.
Bye bye.
Bye.
So mimi ninaogopa kitu sijawahi ona, snake. Nitatafuta pesa niende snake park. Nizione vizuri, uoga ishe. Si ndio?
Uoga iishe.
Ni hivyo tu.
Na kwanza ukumbukange tu Mungu ako pamoja na wewe. Hata hakuna kitu yenye itakuogopesha.
Wacha niongee na mamangu anilipie tuende snake park.
Aha. Uzoee, uzoee, ukizoea kila kitu inaisha. Uoga yote inaisha.
Asante Jane. Kumbe uoga inakuanga ni uongo tu.
Karibu. Ni mafikira tu.
Oh.
Si vibaya kuogopa, lakini isikue iende sana mpaka sasa unasahau wewe ni nani ndani ya Mungu.
Tunasahau Mungu anatuangalia.
Yeah.
Wacha niende.
Bye bye.
Asante Jane.
Wakati mwema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Sasa Clarice, uliona ile movie ya Superbook ya Moses?
Poa sana Samuel. Ya Superbook ya Moses?
Eh.
Wewe una watching hizo cartoon za Superbook za Moses? Mimi siwezi watch hizo cartoon.
Eh.
Mimi napenda kuwatch zile za Batman na Superman. Kwanza ukiona venye huwa wana fight, mimi napenda hivyo sana. Wewe kwanza kuna vitu zingine mzuri mzuri una miss. Usikuwa una watch hizo, una watch cartoon kama hizo.
Clarice, si teacher alituambia tusikuwe tukiwatch hizi movie?
Yes. Hapana Enoch, mimi nilikuwa naongelesha Samuel, si wewe. Alafu Samuel, naona ukiwatch hizo movie.
Lakini Clarice, si last week tukiwa Sunday school tuliambiwa tukuwe tuna watch movie nzuri nzuri.
Lakini unajua teacher hataki tujue vitu zingine kama kufight na kuongelesha watu sheng ukiwaita brother hivyo.
Hiyo si poa.
Siwaje
Hiyo si poa.
Ni vizuri.
kumkasikia.
Unajua mimi hadi usiniambie. By the way, enda kwenye ulikuwa unaenda. Mimi sikuwa nakuongelesha alafu unakuja unaniambia nisiongee. Hadi usiniongeleshe. Samuel, nilikuwa nasema unaona hizo cartoon zinakwanga mzuri.
Lakini Clarice, si poa.
Enoch, si uende kwenye ulikuwa unaenda. Ni nini Enoch? Mimi naongea na Samuel. Samuel, alafu unaona cartoon nyingine inaitwa Superman. Hiyo cartoon ni smart. Alafu kuna hadi Spider-Man. We hujaona kwanza hiyo venye ni mzuri kabisa.
Clarice, hausikii hizo vitu teacher alituambia nini?
Enoch, usiniongeleshe na usiniongeleshe tena.
Acha kumwongelesha vibaya.
Ukiniongelesha tena tutakosana na wewe.
Acha kumwongelesha vibaya.
Sawa, nimenyamaza.
Saseni, mnaendeleaje?
Poa sana. Mimi nilikuwa naongelesha Samuel, alafu Enoch ananiambia nisimwambie cartoon yenye mimi niliwatch. Mimi hadi Enoch amenikasirisha, hadi asikae karibu na mimi. Mimi nataka kuenda.
Usiende. By the way, unajua teacher by the way alitufundisha kuhusu mi leo nilienda nikawatch teacher akifundisha.
Teacher alisemaje?
Teacher alikuwa anafundisha kuhusu 1 Timothy 1:7.
Inasemaje?
Mungu hajatupatia a spirit of fear but of power, love and sound mind.
Lakini sasa kwani nikiwatch hiyo cartoon nitakuwa sina love?
Alafu tena hautakuwa unaonyesha sound mind. Venye unaongelesha watu hauonyeshi love. Sasa unaelewa?
Sasa naelewa.
Sasa unafaa in all your actions you should not fear but have that una portray picha ya love, power and sound mind. Ambia Enoch pole.
I am sorry Enoch. Sitakuongelesha hivyo tena.
Ni poa tu. Si wewe ni rafiki yangu?
Si tutacheza na wewe blada, alafu tutacheza na Bano na football pia, si ndio?
Eh, si ndio? Eh.
Hadi kati si unajua?
Eh, tutacheza tu.
Tutacheza.
Sasa ukifanya hivyo Mungu anafurahia kwa sababu hau exercise fear but una exercise power, love and sound mind.
Okay. Hata mimi nitawatch teacher akifundisha kesho. Ndio hata mimi nijue kukua na sound mind na nisikue na fear na pia nikuwe na love. Si teacher alisema hivyo leo? Hata mimi nitamwatch kesho akisema.
Sawa.
Good morning, children.
Good
Good morning,
Morning, teacher.
morning, Teacher Paul.
Teacher Paul.
William, didn't you sleep last night?
I was watching cartoon.
Why were you watching cartoon and you know this morning we are supposed to be in church?
So there's this cartoon that I watched the first episode, the second episode, the third episode, the fourth up to the seventh. And you know what time that was?
What time?
It was at 2 a.m.
2 a.m. And now you feel like sleeping in class.
Oh, sorry, teacher.
Okay, remember, we are not supposed to watch. If you know we are coming to church tomorrow morning, remember, you're supposed to sleep early, okay?
Yes.
Okay.
So that if you are to use your energy, you conserve your energy so that you can scream and shout for Jesus, okay? To have joy.
Yes.
So today's lesson is coming from the book of 2 Timothy. This is Paul's second letter to Timothy, yeah? Chapter 1, verse 7. And it says that for the Spirit that God has given us does not make us timid or does not make us fear, yeah? Instead, the Spirit God has given us fills us with power, love, and self-control. Sawa sawa. Yeah?
Yep.
Now, as we think about that, who has a prompting of the Holy Spirit to share with us? Blessed, let's start with you.
Prompting this week was to listen to my neighbor. She asked me of something and told me to think about it. And prompting was to listen to her.
Good. William?
I was prompted to give someone food who was hungry.
Ah.
Yeah.
That it was a person on the streets.
He was just outside our gate.
Oh. And how did you know he was hungry?
He told me that he wants food.
Oh, good, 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 William, for following the prompting of the Holy Spirit.
Yeah.
So, why don't we share how God's love has been for us this week? Yes, Samuel.
To have joy,
To have joy. Yes, Tracy.
Yes, I was visited by a friend this week.
You're visited by a friend, uh-huh.
Yes.
And how did that show that God loves you?
Because it had been a long time before seeing each other.
Ah, that's good. So, today we are learning about the Holy Spirit. Huh? And when the Holy Spirit came, what did it come with? Give me fruits of the Holy Spirit. We start from William.
Love,
Blessed.
Joy,
Peace,
patient,
kindness.
goodness.
humility,
self-control.
Zimeisha, teacher.
Those are not 9. You know, we have only gone twice.
faithfulness.
There's faithfulness. Good, good. Faithfulness, yeah? So those are the 9 fruits of the Holy Spirit. Huh?
Yes.
And Paul is telling us there are also other 3 things that come. There's power, love, and self-control. But love and self-control are in the fruits, yeah? But there's power, yeah? And so, where does this power come from? Do you know where this power of the Holy Spirit comes from?
From the Holy Spirit.
Yeah, that is true. But now, do you know how big this power is? Do you know how strong this power is? Do you know what this power can do? Okay, let me tell you the answer. The answer is, this is the same power that was in Jesus when he arose from the grave.
Wow.
The power that made Jesus pass from death to life. Have you ever seen someone become alive after dying? Apart from Jesus. And so, this is a special kind of power, a very strong power. Yeah? And this power today is able to make our fears disappear. Yeah? Do we understand?
Yes.
And we have also been given love. Yeah? I have a question for you. In the book of 1 John chapter 4 verse 17, William.
Uh-huh.
What does it say perfect love casts out?
All fear.
Fear. Perfect love casts out fear. So I have a question. Are there any times in this week did you see that perfect love casted out fear? Any time? Perfect love casting out fear? Anyone? Anyone? Let's start from Samuel.
Give us an example.
Samuel has forgotten.
Okay, what about you, William?
I've also forgotten.
Okay, Blessed?
Not the perfect love is God's love.
Yes.
So, I thought my mother could have speak ill of me after doing a mistake. So I prayed to God and I saw the perfect love through my mom. She did not scold me or something.
And then something else the verse tells us, fear causes us to be tormented. Do you know what tormented means? What does tormented mean? William?
To feel pain.
To feel pain. Fear causes us to feel pain, but love removes fear because there's no pain in love, isn't there?
Wow.
Correct? So when Blessed's mom showed her love, she did not feel pain when she did something wrong. Yeah? But she felt love. And that love removed fear. Okay? And also, we have been given self-control or sound mind or self-discipline. Yeah? That casts out fear. So how many things have we been given to help us fight the spirit of fear?
Love.
Uh-huh.
Self-control.
Gentleness.
Have I said gentleness?
You told us fruits of the Holy Spirit. Which
You need to wake up. Eh? You need to wake up. Yes?
Self-control.
Self-control and?
Sound, power.
Power or sound. Oh yeah, power, not sound mind. But William, you get those three, yeah?
Okay.
The Holy Spirit comes with all those fruits, but these three have been given to us to fight fear.
Wow.
Okay? So that is the end of our class today. See you next Sunday. Bye-bye.
Bye.
Wase. Wase. Tracy, Tracy.
Sema Paul.
Jane, Jane. Jane. Aya, Jane ako wapi?
Eh? Eh? Niko hapa.
Sasa, Nataka tushtue William.
Eh?
Ndio huyo.
Anakam.
Tena tujifiche alafu zima stima.
Sitaogopa gizani. Where is everybody? Paul! I'm so afraid.
Tutoke sasa.
Washani stima. You guys are bad. You guys are not my friends.
Yani unaogopa giza.
Yeah.
Oh, I am sorry for you.
Why have you guys scared me? Why did you switch off the lights and you know that I'm afraid of darkness?
Oh, William. Hatuko tunajua kama unaogopa giza.
Mlijua.
Ai, William. Lakini si unakuwa umeokoka?
Ah, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ehe. Wacha nikuremind something. 2 Timothy chapter 1 verse 7 inasema aje? Haukumbuki kitu na tulifunzwa last year kwa VBS? Okay, wacha nikukumbushe. I have not been given the spirit of fear, but of power, love, and sound mind.
Ah.
Na unajua ni God ametupatia, hajatupatia hiyo spirit ya fear. So we need not to fear anything.
Okay.
Not even darkness ama vitu zingine, nyoka, sijui ni kiboko ama nini, hatufai kuogopa.
Oh, so I'm not supposed to be afraid of darkness?
You need not to, kwa sababu even the Bible says that God will always be where we are. Ako pamoja na sisi.
Mungu, si Bible inasema God is light. Si yeye anakuanga kwa mwangaza. Sasa mimi nikiwa kwa giza nakuanga peke yangu, ndo kwa maana naogopa.
Hapana, ukiwa kwa giza, ikuwe ni usiku ama mchana ama ukuwe kwa forest peke yako, God ako pamoja na wewe. Anakuwaga na sisi kila wakati. Si wakati tu wa mwangaza, ni kila wakati.
Aya.
So hatufai kuogopa.
Wa.
So Paul utamwambiaje?
Aje?
Ama hata wewe unaogopa nini by the way? William anaweza kuwa anaogopa giza, na wewe?
Mimi siogopi kitu.
Uogopi kitu? Na height. Si unakumbuka siku yenye tulienda kwa gorofa, sijui zilikuwa ni ngapi, 5. Uliogopa ukasema, "Hey, mimi niache hapa chini, nitakaa tu niwagoje." Unaogopa height wewe. So hata wewe pia hufai kuogopa cause God ako pamoja na wewe, ako pamoja na sisi wote.
Yes.
Okay.
Yes.
Na Tracy amenyamaza. Kwani unaogopa nini Tracy? Ama unaogopa kuongea?
Labda.
Huyu ni mwingine na yeye. Ai. But ni sawa tu. Sasa mi nafikiria kutembea tembea makubwa makubwa.
Oh, I have a request. I have a request. Hebu zimeni stima alafu nione kama ndaogopa.
Wewe, unajua curfew ishaanza. Hebu tuendeni home.
Oh, okay, sawa.
Utazima nyumbani. Leo usiambie mzazi wako aache stima ikiwa on.
Sawa.
Leo kwanza wewe mwenyewe uzime.
Okay.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you guys.
Okay, bye bye. I have not been given the spirit of fear, but of power na love kama mimi. Woo! And sound mind. Even you child, you have been given the spirit of power, love, and sound mind. Bye bye. Tulu.
Fear is a liar. He'll take your breath, stop you in your steps. Fear is a liar. He'll rob your rest, steal your happiness, cast your fear in the fire. 'Cause fear is a liar. I'm no longer a slave to fear. I am a child